Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa kuna story ambayo inamhusu Paula pamoja na MARIOO. Inasemekana kwamba Paula tayari ameshanasa kibendi cha MARIOO. Kwa namna moja ama nyingine tunaona MARIOO pamoja na Paula wamekuwa katika mahusiano ya muda mrefu, lakini pia inasemekana kwamba sasa hivi MARIOO tayari ameshaweza kumvisha pete Paula, na hii ni katika moja ya vyanzo vya habari ambapo inaonekana kwa moja ama nyingine Paula ameonekana kuwa comfortable kabisa, au sio? Sasa aliyetusanua na kuweza kutupa siri hii ni nani? Ni Mwijaku, ambapo yeye ameweza kuposti video ikimwonyesha Paula pamoja na MARIOO, akasema wakati huko Uganda mwenzetu kachezea za uso msanii mkubwa MARIOO. Yani hapa ametumia msanii mkubwa MARIOO, yupo na mkewe Mama Kijacho Paula Kajala akimpongeza kwa kubeba mimba yake, na leo anaenda kumchumbia kabisa. Happy birthday Paula, au sio? Sasa yani hapa alikuwa anamponda Diamond kwamba amechezea za uso kule Uganda. Maanake ni kwamba Paula anaenda kuchumbiwa kabisa na MARIOO, au sio? Sasa baada ya hapo tunaona watu wamekuja hapa ku comment. Mmoja akaandika baba, maokoto ya leo ya kuwa juu sana. Mmoja akaja akasema kwamba wenzio wamepata division 1 huko yeye tunaona division yake hapa, ila kila mwaka birthday yake anakuwa na msanii mwingine kwenye mahusiano, mwakani atakuwa na Mbosso au Aslay, au sio? Manake akisema wenzake wakiwa wanapata division 1, yani kimaanisha wenzake wanafanya vizuri darasani, yeye yuko hapa na mahusiano na watu. Haya, swala ni hela, division ni ya nini? Safi sana. Simu ziite maokoto. Mwingine acha ushamba Mwijaku. MARIOO unaelewa kizungu hiyo kali sana, let him learn some basic English. Haya, mwingine acha kulazimisha kitu ambacho hata watu hawana time nao. MARIOO anatembea upande upande kama kavunjika. Haya. Mwingine sema usikute Mwijaku hajaitwa, lakini huyo Kiruu kajipeleka. Yaani usikute Mwijaku hajaitwa. Yaani unajua kwenye pati za watu huwezi kwenda tu bila kualikwa. Msema uchawa mbaya sana. Da, mume wa mtu huyu jamani, eti yupo kazini. Of course maokoto, unajua. Haya, mwingine sema kwamba hasa watoto wetu wamefikaje hapo? Haya, mwingine akisema hivi mtoto wako anajua hii ndio kazi unaifanya ukitoka nyumbani. Ndio hivyo. Mwingine hela yako ngumu sana kakaangu. Hivi anaelewa Kiingereza ndio kitenzi kikuu hapo? Haya, mwingine sema Mwijaku mnafiki sana, eti mtoto mzuri mjamzito vizuri nyie, au sio? Haya, muulize Harmonize pamoja na Range, lakini wapi? Kazana sasa, huyo sio mama yako. Akimwambia MARIOO kuna namna moja ama nyingine awe makini sana, au sio? Ehe, na kuna namna moja ama nyingine tunaona hadi Harmonize ameweza kuonga hadi Range, lakini wapi, au sio? Lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize tunaona aliweza kumpa vitu vingi sana Kajala, lakini kilichokuja kumtokea puani ni kwamba Kajala alikuja kumcheat, au sio? Alikuja kugombana. Mmoja sema Beyonce na Jay-Z walai uchawa Pro Max. Mmoja sema eti MARIOO unajua Kiingereza? Haya, yani hadi sauti nakauka kwa uchawa. Mwingine sema hadi sauti nakauka. Unajua naongea kwa sauti na kwa nguvu sana Mwijaku. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona yeye mwenyewe Mwijaku ameonekana kuwa kipaumbele sana katika hii event. Mwingine sema ila wewe jamaa utafika mwingine umechoka sana. Haya, mwingine sema jamaa unampatia pesa bila karo kana uumia, unasifia hadi unajiogopa. Riziki yako ni ngumu sana kaka. Kwa wengi wameonekana kumwambia Mwijaku riziki yake ni ngumu sana kweli kweli. Una maoni gani kuhusiana na mahusiano? Na tunaona aliweza kumchumbia jana na kuweza kumvalisha pete na vitu kama hivyo. Dondosha maoni yako lakini pia karibu sana Mkubwa Media, unipe maoni yako kuhusiana na Paula ambaye sasa hivi tunaona ndiye anaizungumzia, ndiye anaye trendi. Tunaona yuko na MARIOO pale, na MARIOO tunaona katika ngoma ya Sumu akishirikiana na Alikiba. Umeweza kufanya vizuri sana. Hakikisha una subscribe, share Like na kucomment kuongoza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.